Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 26 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu akisema, faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri, amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zaka ya fitri, saa min tamar, pishi ya tende, au saa min shair, au pishi ya ngano, ala alabd, juu ya mtumwa, walhurru, na mtu aliyekuwa huru, wadhakar, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, wasaghir, na mtoto mdogo, walkabir, na mtu mzima, minal muslimin, katika Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho ambayo twatakiwa tuyafahamu. Jambo la kwanza, kama tulivyozungumza katika hadithi ya jana, zakatul fitri imefaradhishwa, si jambo la khiari. Imefaradhishwa kwa kila Muislamu. Kila Muislamu ni lazima atoe au kutolewa zakatul fitri. Kuna baadhi ya watu ambao wanauliza maswali, mimi nina mfanyakazi lakini si Muislamu, je, nimtolee? Ibada yoyote katika sharti lake mojawapo ni Uislamu. Kwa hiyo zakatul fitri imefaradhishwa kwa Muislamu, sio yule asiyekuwa Muislamu. Lakini jambo la pili hapa katika hadithi hii tunajifundisha hapa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameeleza watu watoe pishi ya tende au pishi ya ngano, kwa maana kwamba chakula hiki ndicho chakula kilichokuwa kinapendekeza katika eneo ambalo yeye anaishi, lakini kinachotakiwa kutolewa ni chakula ambacho kinapendelewa kuliwa katika eneo. Kama sisi eneo letu watu wanapenda sana kula pilau, biriani hivi, maanake sisi tunatakiwa tutoe mchele, na mtu atoe mchele uliokuwa mzuri, asitafute mchele mbaya. Allah ni mzuri na anapenda vitu vizuri, kwa hiyo tutoe mchele uliokuwa mzuri. Na pishi kama walivyotuambia wanawachuoni ni kilo 2.5. Lakini jambo jingine tunalojifundisha katika hadithi hii ni kwamba kila aliyekuwa Muislamu anapasa kutoa au kutolewa zakatul fitri. Usije ukawa na mtu mzima mgonjwa katika nyumba ambaye hakufunga ukadhani huyu hatoi au kutolewa zakatul fitri. Lazima atolewe zakatul fitri. Usije ukawa una mtoto mdogo, mtoto mchanga hata aliyezaliwa jana, ukadhani kwamba huyu hatolewi zakatul fitri. Hata kama alizaliwa siku ile ambayo mwezi utaandama wa Idi, basi mtu huyu atatolewa zakatul fitri. Ili mradi awe ni kiumbe yupo hapa duniani atatolewa zakatul fitri, awe ni Muislamu. Hili ni jambo la lazima. Na kwa kuongezea, wanaowajibika kutoa zakatul fitri ni wale wanaoangalia majumba. Kama wewe mume ndiye ambaye unamiliki, unaangalia watu, unalea watoto, unalea dada yako, unalea mamako, wale ambao wewe wako katika miliki yako, wewe ndo unawajibika kuwatolea zakatul fitri. Ikiwa mwenyewe aweza kutoa, hakuna ubaya katika hilo. Tanabihi ambayo napenda kuitoa, kuna baadhi ya wanaume ambao wamewaacha wanawake wakiwa na watoto. Hawa watoto waliokuwa kwa mama zao, uwe wawatunza au huwatunzi, ni wajibu wako wewe mume kuwatolea zakatul fitri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufahamu ibada zake na kuzitekeleza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.